Hey, hii ni Mshindo Online TV. Tuko tayari kukuletea up to date zote ambazo huwa zinaendelea kutokana na malalamiko, kutokana na bugdha ambapo wasanii mbalimbali wanakuwa wanazipata pindi ambapo wakishirikiana na wasanii kutoka Tanzania bara kwenye upande wa malipo, hususan wanapokuwa wanaitwa kwenye matukio mbalimbali ya kutumbuiza. Inasemekana kwamba wasanii ambao wanatoka bara wanakuwa wanalipwa fedha nyingi tofauti na wao ambao wanakuwepo hapa wakiwa wamealikwa na wao pia ni wakubwa. Kulingana au kutokana na malalamiko hayo bwana, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwepo pia mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msalaka walipata nafasi kujibu tuhuma au malalamiko ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara kuhusiana na wasanii wa Zanzibar kulipwa kiasi kidogo cha fedha tofauti na Watanzania bara kwenye upande wa matukio ambayo yanakuwa yanafanyika hapa Zanzibar. Na haya ndio yalikuwa majibu, tupate kuyasikia.
Umesema msanii akitoka nje anakuwa anapata mapesa mengi. Nikwambie mimi na mwenyekiti atathibitisha, yule bwana ana mapenzi makubwa sana. Tukikwambia yani amekujaje, wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo hayo mapesa sisi hatukumpa na hatunayo ya kumpa, lakini jambo hili kalikubali kwa moyo, akasema mimi mkinipatia tiketi tu nitakuja kuperform na nyinyi. Kwa hiyo mjue, na wale wasanii wengine nadhani nyinyi waandishi wa habari mtapata kwenda kuona vizuri, kueleza kwamba ni mapenzi yake. Hatukujua kama Diamond ana mapenzi makubwa sana na Zanzibar, lakini pia na Dr. Mwinyi. Kwa hiyo watu wanajua watu wanatokana wana mazingira mengi wanadamu tunapitia. Sisi tunaweza tukamuona kwamba ni Diamond, lakini inawezekana makamo mwenyekiti pengine na njia nyingine nyingi wamekutana katika maisha. Haya ndio maisha. Kwa hiyo inatufunza kwamba sisi kama wanadamu tujenge maisha mazuri na wenzetu. Iko siku utakuja kukutana naye na mimi nitakuja kuhudhuria kwenye shughuli yako, pengine nitakuja na mabusati na wewe mwenyewe utashangaa anakuja na mabusati, kwa sababu ya taswira nzuri ambayo Dr. Mwinyi kwa ungwana wake amekaa na watu vizuri. Lakini nikikwambieni hii kamati kuna watu wengi sana wamekuja kutaka kujoin, uelewe hilo pia nalo, kwa mpaka tunashangaa, na huyu naye anaomba mwenyewe, anasema huyu nilikutana naye msikitini bara huko tunasali pamoja, lakini kana muona ule ungwana wake. Kwa hiyo anatamani na mimi nije niungane na kamati. Kwa hiyo ndo staili ya hii. Kwa hiyo wale ambao wanaohisi kwamba huyu kaja kwa maana ya mapesa, hakuja na mapesa, isipokuwa kaja kwa ungwana, kwamba ni mtu ambaye anamfahamu, ni muungwana mwenzio.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.